Habari ndugu zangu wa Tanzania, nimekuja mbele zenu katika siku ya leo ikiwa nimechukua peni yangu na kuandika waraka na ujumbe huu katika watu wote ambao wanahusika na ngazi za maamuzi katika nchi ya Tanzania. Nilitaka niongee vitu vichache. Naamini ya kwamba kila mtu ana haki ya kuongea, kila mtu ana haki ya kujieleza, kila mtu ana haki ya kuonyesha hisia zake kwamba hapa nimechukia, kwamba hapa nimefurahi, kwamba hapo sijapenda, kwamba hapo nimependa. Naamini ni haki ya kila mwanadamu. Hakuna mwanadamu ambaye anatakiwa kumzuia mwanadamu mwingine asiweze kujieleza, asiweze kuonyesha hisia zake kwamba hicho nimekipenda, kwamba hapo sijafurahia, kwamba hapo nimechukizwa, kwamba hapo sijafurahia. Naam, najua ni kweli tuko kwenye wakati mgumu kulingana na hili sakata la bandari. Hisia zetu wa Tanzania tunazionyesha ya kwamba pamoja na michakato yote, lakini sisi swala la bandari hatujaliunga mkono, hatukubaliani nalo. Sio mkataba ubadilishwe, tunataka mkataba ufutwe, yani uondoshwe kabisa, au DP World wasije kabisa, yani wasije kabisa, kwa sababu tunajua hizi mali sio za mtu, hizi mali sio za rais, hizi mali sio za waziri mkuu, hizi mali sio za spika wa bunge, hizi mali sio za waziri yoyote, sio za mbunge yoyote, sio za mkurugenzi yoyote, wala sio za mkubwa wa majeshi yoyote. Hizi mali ni za Watanzania wote sisi, hata kama nyie viongozi mlioko sasa awamu ya 6 ya Rais ya Samia Hassan Suluhu, hata kama nyie ndio saizi mmekalia vichwa viti, mmekaa kwenye viti vya IGP, mmekaa kwenye viti vya urais, mmekaa kwenye viti vya uspika wa bunge, mmekaa kwenye viti vya uwaziri. Tunajua tu wote nyie mlizaliwa Tanzania, mlijikutamo tu mko Tanzania. Hakuna mtu ambaye aliandika barua kutokea huko alikotokea kwa mimi naomba barua hii naiandika nikazaliwe Tanzania, naiandika hii barua nikazaliwe Afrika, naiandika hii barua nikazaliwe wapi, nikazaliwe Kigoma, nikazaliwe wapi. Kwa wote hapa Tanganyika tulijikutamo, na wengine sio wa Tanganyika lakini wako Tanganyika. Kwa siku ya leo na niongee vitu vichache. Najua kwenye awamu hii tuliopo au kwenye serikali zetu hizi za Afrika ni kwamba mtu akioji chochote au akionyesha hisia zake, cha kwanza kabisa kinachofanyika ni kumtishia. Sisi hatuongei ili tutishane. Sisi hatuongei ili tuwatishe. Tunaongea ili tuonyeshe hisia zetu. Tunaongea ili tuonyeshe vile tunavyojisikia. Tunaongea ili tuonyeshe vile ambavyo viko mioyoni mwetu. Kwa hiyo suluhisho, achana na masuluhisho ambayo nyewe mnayataka ya kupelekana jela. Achana na masuluhisho ambayo nyewe mnayataka ya kupelekana mahakamani. Suluhisho sio mahakamani, suluhisho ni kwamba tukutane. Tukikutana tupeane hesabu, yani tuanze kuwahoji mradi ule pale mlitumia bilioni ngapi? Mwanze kutoa hesabu sasa moja moja, nondo mlinunua za shilingi ngapi? Geji ngapi? Geji 19. Geji 19 mlinunua nondo moja shilingi ngapi? Kwa hiyo tunawauliza mlinunua nondo moja 11,000, na sisi tunaandika kwenye karatasi. Nondo moja ilinunuliwa 11,000. Tunaenda dukani tunauliza kwenye kiwanda, sababu nyinyi hamnunui dukani, mnanunua kwenye kiwanda. Tunaenda kwenye kiwanda tunauliza kiwandani, nondo moja geji 19 mnauza shilingi ngapi? Geji 19 inauzwa 7,000. Tunakuja kuwauliza kwa nini nyie nondo geji 19 kiwandani inauzwa 7,000, nyie mkaenda kununua 11,000? Hela ile hela nyingine hapa juu imeenda wapi? Hicho ndo tunachotaka. Sasa nyie tukiongea mnatujia juu. Nyie mnaanza kuleta uchochezi. Sisi hatuleti uchochezi, nyie wekeni place hapo, sisi tukutane. Mbona Nyerere alituletea uhuru? Zanzibar walienda walipindua, walifanya mapinduzi. Lakini sisi wa Tanzania hatukufanya mapinduzi. Nyerere alivyoona kwamba hapana, huu koloni umezidi, alienda kuongea, akaenda akaonyesha hisia zake ya kwamba hapana, sisi maumivu haya yamezidi, huku kunyonywa na kuumizwa ambako kumeendelea, tumechoka. Kwa hiyo tunataka uhuru wetu, mtupe uhuru wetu. Ndio sisi tunachokiongea ya kwamba maumivu ambayo tumeendelea nayo Tanzania tumechoka, maumivu ambayo tumeendelea nayo sio kwamba hatuumii, yani msitusemee kwamba Tanzania tunaendelea vizuri, msitusemee. Sisi wa Tanzania ndio tunaoongea. Yaani nyie msitusemee. Ndio maana kwenye chaneli zenu za mmefunga comment. Mnatoa clip mnafunga comment ili watu wasicomment. Sababu unajua watu wakicomment watacomment, mtaona hisia zao, hawatapenda mlivyovifanya. Hata kama nyie mtajipongeza kwamba tumefanya vizuri, mtatujengea vyoo kwenye shule ambazo hazina maji.
Kwa hiyo sisi hatutapenda kwamba mmejenga vyoo, maji yako wapi sasa? Kwa hiyo tutauliza, nyie sasa hamtaki tuulize. Tukiuliza mnasema tunaita uchochezi. Sasa naamini ya kwamba serikali kazi yake pia ni kujali maumivu ya watu. Ya kujiuzulu ni moja kati ya kitu ambacho kiko kwenye uongozi. Hamna uongozi ambao wenyewe ni uongozi wa milele tu. Sisi tukishaonyesha hisia zetu ya kwamba hapana, mmetawala miaka mikadhaa hii miwili mitatu, sisi tunaona ya kwamba hapana, tunaona inatosha kwa sababu ya maumivu ambayo tunayapitia, kwa sababu ya uchungu ambao tunaupitia, kwa sababu ya maumivu ambayo tunayapitia. Tanzania tunaongoza kwa kuchimba madini. Tanzanite inapatikana Tanzania tu, lakini Tanzania moja kati ya nchi maskini. Tanzania moja kati ya nchi ambayo watu wake wanaishi kwa shida. Napoongelea nchi maskini, manake hiyo nchi kuna watu humo ndani ya hiyo nchi kwa siku wanatumia chini ya $1. Tanzania ni wengi sana watu ambao wanatumia chini ya $1, watu ambao siku zinapita wajala, watu ambao siku mbili zinapita wajala, wako wengi sana Tanzania. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendelea Tanzania. Ukiangalia elimu ambayo iko Tanzania ni elimu ambayo iko unbalanced. Watoto wa mawaziri wanasoma shule za Fedha Boys na Marian, lakini watoto wetu wanasomeshwa kwenye shule za kata, shule ambazo hazina maji kwenye vyoo, shule ambazo hazina walimu. Na mwisho wa siku kuja tunasema hapo tuna taifa. Tunataka taifa ambalo wote tutasoma Marian Boys, wote tutasoma Marian Girls, wote tutasoma Forza Boys, wote tutasoma Feza Girls. Kwa hiyo tunataka shule ambazo wote tutakuwa tunaenda na mabasi, wote tutakuwa tunarudi na mabasi, wote tutakuwa tunakaa kwenye madarasa mazuri ambayo hayana mavumbi, wote tutakuwa tunakaa kwenye madarasa yenye vioo, wote tutakuwa tunasoma tunakaa kwenye madarasa ambayo wanatumia projector. Sio wengine wanatumia projector, wengine hawatumii projector, wengine sisi tunaandikia chaki na siku nyingine chaki haziko shuleni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Watanzania tumechoka, na naamini ya kwamba kila mtu ana haki ya kueleza hisia zake. Ana haki ya kueleza hisia zake ya kwamba tukutane CCM na viongozi wote wa CCM, ya tuwahoji maswali na tuonyeshe hisia zetu kwamba sisi tumechoka. Kama inawezekana akabidhiwe mwingine kiti, aongozepo mwingine. Ya aongozepo mwingine, kwa sababu tunaamini si kazi ya uongozi sio kukaa miaka mitano. Makubaliano kukaa miaka mitano sio kwamba ukae miaka mitano kwa sababu tumekuchagua. Makubaliano kukaa miaka mitano yalikuwa kukaa miaka mitano ili tuletee maendeleo. Ndani ya miaka mitano tunapokuwa tuoni sisi maendeleo, maendeleo wanakuwa nao watu wachache ambao wanakuwa wako kwenye system. Sisi hapo tunakuwa tuhesabu kama ni maendeleo. Sisi tunataka maendeleo ambayo kila mtu atakuwa anacheka. Sisi tunataka maendeleo ambayo kila mtu atakuwa na haki ya kuhoji chochote. Kila mtu atakuwa anatoa kodi sawa, sio wengine wanatoa kodi kidogo, wengine ambao hawataki kutoa rushwa wanatoa kodi kubwa. Hatutaki maendeleo aina hiyo. Tunataka maendeleo ambayo yatakuwa maendeleo ya uwazi. Yaani maendeleo ya uwazi, yaani maendeleo majina ya walipa kodi yanabandikwa, majina ya watu wenye maduka Kariakoo yanabandikwa pale notice board ya kiongozi ya ofisi za soko la Kariakoo, kwamba duka namba 200 linalipa kodi 800,000 kwa mwaka, duka namba 500 linalipa kodi milioni 2 kwa mwaka. Kila mtu anakuwa anaona, kila mtu anakuwa anaona taarifa ambazo ni za uwazi. Tunajua mkifanya hivyo mnaweza kuanza kufeki taarifa, lakini hivyo vitu vio kwenye system, yaani mtu akiingia kwenye system awe na uwezo wa kuaccess chochote. Lakini kitu kingine ambacho nataka niongelee kwa habari ya elimu ya Tanzania ambayo tunafundishwa, tunafundishwa elimu ambayo inaandaa watu wa kuja kuwa watumwa. Hatuandai kuja kuandaa elimu ambao ya watu ambao watakuja kulisaidia taifa. Sisi tunawekeza hela nyingi kwenye budget inayoitwa budget ya kwamba tunaweka budget ya elimu, tunaweka budget kubwa ya elimu ya kuandaa watu watakaokuja kuwa watumwa. Yaani tutaita watu kutoka nje waje wawatumikishe watu wetu ambao tumewaandaa kwa hela kubwa ya bajeti ambayo sisi tumeitengeneza. Kwa ni elimu ambayo haiandai watu watakao kuja kulisaidia taifa. Naona kwamba kwenye bandari inashindwa kusimamiwa, bandari inashindwa kuleta faida, shirika la ndege linaingiza hasara, shirika la mabasi ya UDART linaingiza hasara. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Tanzania tunawekeza hela nyingi, mabilioni na matilioni ya fedha kwenye elimu, kuwapa wanafunzi boom la chuo, kuwapa walimu mishahara ya kuwakadiria 500,000, 800,000, wakati wabunge wanalipwa milioni 16, milioni 12, kuja kuandaa watu kuja kuwatumikia wengine. Kwa hiyo ni sehemu ambayo sisi Tanzania tumechoka. Tunataka tupewe elimu ambayo itakuwa na manufaa, elimu ambayo itaenda na wakati.
Sio tunafundishana elimu ambazo wazungu au watu ambao walituletea hizo elimu walishaachaga kuzitumia kabisa hizo elimu. Washaachaga kutumia kabisa hivyo vitu. Naongelea mashine ambazo tunajifunza ni mashine ambazo zishaachaga kutumika. Sasa tunaongelea ulimwengu wa artificial intelligence, tunaongelea ulimwengu wa machine learning, tunaongelea ulimwengu wa IoT. Kwa hiyo tunaongelea ulimwengu wa mbali sana, lakini sisi kwenye ulimwengu ambao tuko kwenye ulimwengu ambao watu walikuwa kwenye ulimwengu miaka 1900 na ukweusi huko. Kwa hiyo tunataka mabadiliko. Sisi hatukukubaliana kwamba tutamchagua kiongozi atakaa miaka 10 au atakaa miaka 20 au miaka 5 ili tu aje akae naye akawepo kwenye kiti cha urais au kwenye kiti cha ubunge. Hapana, hatukumchagua kiongozi kwa mantiki hiyo. Tulimchagua kiongozi ili atutoe kwenye hili giza tuliloko hapa. Tunapoongelea utumwa, tunaongelea utumwa aina mbili. Au tunapoongelea ukoloni, tunaongelea ukoloni wa aina mbili. Tunaongelea ukoloni ambao watu wanakuja moja kwa moja, wanakuwa wakiwatumikisha. Lakini huko ukoloni ambao ni indirect. Kuna direct colonialism na indirect colonialism. Hii ambayo inaendelea saizi, wale wakoloni kabisa wameondoka. Wameondoka, lakini wametuachia ukoloni mwingine kichwani na kwenye utawala wetu. Sasa sisi ukoloni wa aina yoyote ambao unaendelea hatutaki, tumeuchoka na tuna haki ya kujipigania. Na tunajua tukiongea kama hivi tutafunguliwa kesi ya kwamba unaongea uchochezi. Sisi hatuongea uchochezi, tunaongea hisia zetu ya kwamba ukoloni aina yoyote, ukoloni ambao ni direct na ukoloni ambao ni indirect. Kwa sababu ukoloni ni kwamba mtu anakutumikisha au anakufanyia jambo ambalo hukubaliani nalo. Tanzania tunachimba madini lakini barabara zetu ni mbaya. Barabara highway ambayo imepita hapa Mbeya ni barabara mbaya sana. Barabara ambayo ina mashimo mashimo, imebinuka binuka, imepinda pinda. Barabara ambayo sio international. Ni international kwa jina lakini muonekano wake ni mbaya. Kwa hiyo ni moja kati ya watu maskini, lakini madini tunao mengi. Maziwa yametuzunguka upande kushoto, kulia, juu, chini. Ukienda Mbeya huku maziwa yapo, ukienda upande kule unakuta Tanganyika. Sisi tumesha kuyasoma tu kwenye ramani kule shule ya msingi na kwamba Tanzania kuna maziwa mangapi? Maziwa matatu: Tanganyika, Lake Victoria na Lake Nyasa. Tuna bahari kubwa imetokea kule juu kabisa mpaka chini huku Lindi, Mtwara. Kwa hiyo ni Tanzania ambayo sisi wa Tanzania tumechoka kuwa maskini kwa sababu bahari zipo zina samaki, maziwa yapo yana samaki, bahari ipo ina gesi, Mtwara kule kuna gesi, lakini Tanzania ni maskini. Umeme wetu ni wa shida, umeme wetu sio wa uhakika. Kwa hiyo tumechoka kuwa hivyo na tunaamini tu, na mimi na ndoto kuja kuwa rais, na ndoto kuja kuwa katika wale viongozi ambao wakifanya maamuzi Tanzania juu, na mimi nakuja kuwa huko. Ya, naamini nakuja kuwa huko na natamani kuja kuwa huko, na nitafika siku moja kwa mkono wa Mungu, sababu Mungu ni yeye yule Mungu ambaye humpa yoyote amtakaye madaraka. Kwa naamini tu kwa sababu wewe ulimekaa hapo kwenye kiti cha urais, kiti cha UGP, kiti cha ubunge, kiti cha mkurugenzi, sio kwamba ulizaliwa ulikuja kutoka kwa Mungu na barua ya kwamba huyu ataenda kuwa IGP, huyu ataenda kuwa RCP, huyu ataenda kuwa RCO. Kwa hamna ambaye alikuja kwa sura kama yote. Tulizaliwa tukiwa uchi, tulizaliwa kwenye matumbo ya mama zetu tukiwa uchi, tulikuwa hatujashika kitu chochote mkononi, wala hatukuja na utambulisho wowote kwamba huu utambulisho ni utambulisho wa mbunge, huu utambulisho ni utambulisho wa waziri, huu utambulisho utakuwa ni mtoto wa rais ambaye alikuja kulisi kiti cha urais. No, wote tulizaliwa tu hali ya uchi, na wote tutakufa na wote tutarudi kwa Mungu. Kwa hiyo naamini siku moja nitakuja kuwa rais na hali ya Tanzania ndaibadilisha. Haitakuwa Tanzania ambayo tunaiangalia. Ile Tanzania ambayo Magufuli alikuwa anaiongelea, ile Tanzania ya viwanda imepotea. Ile Tanzania yenye umeme wa uhakika imepotea. Ile Tanzania ambayo wananchi walikuwa na matumaini na kiongozi wake, wakati kiongozi akisimama mahali popote akitoa risala, Watanzania tulikuwa tuko radhi tuache kazi tukamsikiliza rais anaenda kuongea nini, tukamsikiliza leo rais ameongea nini, tukamsikiliza leo rais yuko wapi, tukamsikiliza leo rais anasema nini, kwa sababu ya ule utawala wa Magufuli ambao ulikuwepo. Tunaamini ni kweli Magufuli sio kwamba alikuwa ni malaika, kwamba kila jambo ambalo akilitenda lilikuwa ni zuri 100%, lakini aliingiza matumaini ndani yetu. Mimi naamini ndakuja kuwa rais ambaye ndaingiza matumaini katika mioyo ya Tanzania. Lakini utawala wa CCM ulioko saizi, tukutane, tuhojiane, msitutishe. Yaani msitutishe kwa sababu nyie tukiongea mnajua kesho mnatoa matamko. Kuna watu kwenye mitandao wanaleta uchochezi. Hapana, sasa tuleti uchochezi. Sisi tunataka tukutane. Kama ikiwezekana mkishindwa kutujibu maswali, tumpe mtu mwingine.
Sio lazima niwe mimi, yani tumpe mtu mwingine na yeye atawalepo kidogo. Na yeye akitawala vibaya tutaongea kwamba hapana, tumekupa madaraka umetawala vibaya, tumpe mtu mwingine ajaribishe. Sisi hiyo ndio unajua demokrasia ni hiyo. Demokrasia sio ile miaka 5. Demokrasia ni kwamba tulete maendeleo. Kazi ya demokrasia, kazi ya katiba ni kwamba tulete maendeleo. Kama tutakupa miaka 5 maendeleo hayajatokea, sio kwamba mpaka iishe, sababu hata hii inakaribia kuisha, hatujaona maendeleo yoyote. Zaidi ya yote tunaona watu wachache tu ndio wanaongezewa mishahara inakuwa mikubwa milioni 16. Watu wachache tu watoto zao ndio wanasoma international. Sisi hatutaki utawala kama huo. Tunataka utawala wote ambao shule zote zitakuwa ni international, shule zote zitakuwa zina maji, shule zote zitakuwa zina mabasi, shule zote zitakuwa zina miundombinu mizuri ya kusoma, zitakuwa zina kompyuta, zitakuwa zina tablet, zitakuwa na vifaa vyote vya kusomea, zitakuwa na laboratory za kutosha, zitakuwa na laboratory zenye kemikali za kutosha. Itakuwa ni Tanzania ambayo itakuwa inazalisha dawa zake, itakuwa ni Tanzania ambayo inazalisha vitu vyake, itakuwa ni Tanzania ambayo inazalisha umeme wake na vitu vyake. Hii Tanzania tuliyoko saizi ni Tanzania ambayo stiki tunaagiza nje, vitu vinatokea nje vingi. Watanzania wakitaka kuanzisha vitu, kodi na matozo na masheria ya hapa ya pale na kuwa mengi, mapolisi ya hapa na pale, sera za hapa na pale ni nyingi, ni ngumu. Si hatuungi mkono Tanzania sura kama hiyo. Hatuungi mkono ambayo inakuwa inategemea hela ambazo wametafuta wananchi tu ndio iweke tozo mule, iweke kodi mule, mule tu hela ambazo ziko kwenye mifuko ya wananchi ndio zile ziangaliwe. Hapana, tunaangalia Tanzania ambayo tutatumia rasilimali zetu. Tuna makaa ya mawe, tuna chuma humu, lakini vyuma tunaagiza China, vyuma tunaagiza nchi za nje huko, vitu vinatoka India, mataifa maskini ambayo hayana ardhi na yanatuuzia sisi vyuma. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio Tanzania tumechoka, na tunaamini kwamba utawala huko ukoloni wa aina nyingi. Kuna ukoloni ule mamboleo ambao ndio umebakia saizi Tanzania, na wenyewe hatuutaki, tumeuchoka na tuna haki ya kuupinga ukoloni wote. Wakati wa baba zetu wanaopigania uhuru tulionao saizi, huu uhuru ambao waliondoka wale wazungu wakabakia Watanzania wenzetu ambao nao wamekuwa wametumika na wazungu kuendeleza ule ukoloni mamboleo, na wenyewe ukoloni mamboleo nao tunaupinga. Ule ukoloni ambao ni wa direct ambao walikuwepo kwa kutufunga minyororo wakaenda kutuuza kule, wenyewe ule ulipingwa na watu waliuawa na watu waliitwa majina mengi ya kwamba wao ni wachochezi, lakini bado waliupinga. Na sisi huu tunao tunaupinga kwamba ukoloni mamboleo tumeuchoka, kwamba ukoloni mamboleo Tanzania hatuutaki. Ukoloni mamboleo Tanzania tumeuchoka. Ya, tunamwamini Mungu wa Tanzania, tunamwamini yule Mungu ambaye huwa anasikia maombi ya watu, huwa anasikia maumivu ya watu, ya kwamba atafanya njia mahali popote, ya kwamba sisi wa Tanzania tutoke kwenye haya maumivu. Watanzania wenzangu, ningependa niishie hapa na kuongea haya ni kwa ajili ya kutaka tuweze kutoka kwenye utumwa, kwa ajili ya kuweza kutaka tutoke kwenye hili wimbi la hawa wakoloni ambao wamekuwa wakitutawala kwa njia ambayo ni indirect mental colonialism. Ya hii tunaita kwamba ni mental colonialism, ni kwamba ni koloni ambao unatawaliwa kichwani. Sheria zipo ambazo zina kulimit, yani sheria wanazitafsiri kulingana na vile ambavyo wenyewe wanakuwa wanataka kwamba hiki kitu tukitafsirije, tukitafsiri ya kwamba kilete faida au tutafsiri ya kwamba kitutetee sisi. Kwa hiyo sisi tunaukataa ukoloni mamboleo na ule ukoloni kabisa kabisa ambao saizi sio sana, upo sana, upo lakini sio sana kivile, ule wote tunaukataa na kuupinga. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, nawashukuru wote ambao mmeweza kupata nafasi ya kuweza kunisikiliza mpaka mwisho. Mimi naamini tu wakati ambao Mungu ananipa neema kuja kuwa rais, basi yako mambo mengi ambayo Watanzania kama Mungu tu atatupa kuendelea kuvumilia haya maumivu na huu uchungu na haya mateso na mahangaiko ambayo tunapitia, basi huko mbele tunaamini Mungu anakuja akitufurahia, basi yako mambo mengi mazuri ambayo tunaamini ya kwamba tutayafanya, tutaendeleza. Tanzania ardhi ipo, lakini vitu tunaagiza nje. Nchi ambazo zina majangwa zinaongoza wakulima. Hela zinazopatikana Tanzania zinaenda wapi? Hela ambazo zinapatikana Tanzania nakula nani? Hela ambazo zinapatikana Tanzania zinaishia kwenye nini? Hela ambazo zinapatikana Tanzania nani anakula? Zinaenda kwenye mfuko wa nani? Wanagawana akina nani na akina nani? Wanamgawia nani? Wanazipeleka wapi? Kwa hiyo majibu yote ndio kuyapata huko mbele, kwa sababu nikija kuwa rais, yeyote ambaye alikuja kuwa mtawala, zikifanyika research ya kwamba alihusika kwenye kuhujumu nchi kwa namna yoyote, huyo ataingia kwenye trouble kubwa sana.
Utaingia kwenye trouble kwamba wewe ulihusika, ulihujumu nchi. Hata kama ulikula 200, utaeleza ile 200 uliitoa wapi? Tupe risiti. Ile 200 ulipewa na nani? Change iko wapi? Ndio ulipewa ukanunue vifaa. Change iko wapi ambayo ilibakia? Kwa hiyo ningependa niishie hapa na niwatakie muwe na wakati mwema katika kulijenga taifa letu la Tanzania. Usiache kuendelea kuomba kwamba Mungu akapeleke madhara kwenye miili ya wote, kuanzia rais na mpaka mwenyekiti wa mtaa wote. Kama yuko mtu yoyote ambaye anahusika kuleta maumivu kwa Watanzania, Mungu asiache, apeleke magonjwa kwenye nyumba zao, apeleke magonjwa kwenye miili ya wake zao, apeleke magonjwa kwenye miili ya waume zao, hata ikiwezekana vifo vikatembee kwenye nyumba zao, kwamba Mungu akapeleke vifo kama vile alivyopeleka vifo kwenye nyumba ya Farao na nyumba ya Wamisri wote ambao walikuwa wakiunga mkono mateso ya watu wa Mungu wa Israeli. Tunaamini ya kwamba watu wa Israeli na safari ya kutoka kwenye utumwa ambao wana wa Israeli walikuwepo, sauti ya Mungu ambayo ilimpeleka Musa. Musa akwenda na bunduki, Musa akwenda na mabomu. Musa alienda na jina la Bwana, alienda na maneno, alienda na kuongea, alienda tu na sauti ya kwamba Musa, ya kwamba Farao waachie watu wa Mungu waende wakamuombe Mungu na kumtolea Mungu dhabihu, wakawe huru kwenye nchi ile ambayo Mungu amewapatia wakae. Lakini Farao alikuwa na moyo mgumu. Kwa hiyo Mungu alipeleka vifo kwenye nyumba zao. Mungu alipeleka magonjwa kwenye nyumba zao. Kwa na sisi tunaendelea kumwomba Mungu. Na kwamba wakati Mungu tunaendelea kukusubiri, wako watu ambao wanaihujumu nchi ya Tanzania, halafu wanalingia vyeo vyao kwa sababu wenyewe wana majeshi, sababu wao wana mamlaka ya kuamuru polisi waje tukamate, wanalingia mamlaka hizo. Tunaomba Mungu kapige wake zao. Tunaomba Mungu kawahukumu wake zao. Peleka pressure, peleka vidonda vya tumbo kwenye miili yao wenyewe au watawala wote ambao wanatumia mamlaka vibaya na mali za Tanzania vibaya, ili wakapate madhara makubwa kwenye miili yao. Tunamwamini Mungu katika hayo, na katika jina la Mungu aliye hai tunaomba na kushukuru wa Tanzania, tunasema Mungu asante.